Mimi na bilioni 1.
Nabii mmoja mimi.
Wewe unaijua B moja?
Sio, unaelewa vizuri? Ni nabii, sio mi.
Anasema ziko benki.
Benki gani?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Unaonaje Harmonize kuingia studio za Marekani na kuandaa ngoma? Na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize kuchiri kwenye studio za Marekani na kuandaa ngoma hizo.
Lakini kwa mwendo anaokwenda nao Harmonize ndo msanii ambaye atakayebaki East Africa, Tanzania kwa ujumla tunamtegemea huyo.
Konde Boy.
Of course, yani itakuwa ni hivyo. Kinachokuja ndo hicho. Mimi naamini kama ni msanii ambaye anaweza kuitafuta studio ya Marekani katika studio kubwa za Marekani, pale ndo duniani baba. Pale ndo duniani. Kama unaweza ukaingia studio kurekodi nyimbo ya aina yoyote, iwe video au audio. Baba, mimi niliwaambia, mimi nilisema kwamba hakuna msanii ambaye atakayetubeba dhidi ya Harmonize. Sasa atatoka hapa ataingia kwenye studio za Ufaransa. Atatoka hapa ataingia kwenye studio za Ufaransa. Wa Nigeria kama akina Burna Boy walikuwa wanamletea dharau Harmonize, wakae attention.
Na Burna Boy.
Atawanyosha.
Yaani Harmonize leo hii amnyooshe Burna Boy?
Mimi sina kwambia. Hii kasa nayo kuja nayo, ubunifu anaofanya.
Huenda Burna Boy akaja kutetemeshwa hivi ama kushushwa na Harmonize.
Mimi nimekwambiaje na wataarifu hata wa Nigeria. Sio wa Nigeria, wa South Africa au ndo wanaotugonga gonga vichwa, wanaowaumiza vichwa. Sawa eh? Wanamuumiza vichwa yeye, wanamuumiza vichwa na Diamond na wengine wengine na kina, yani iko hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nakwambia kabisa kwamba wa Nigeria wakae attention. Yani kasa nayo kuja nayo Harmonize sio ya kawaida.
Labda wasanii wengine wanakwama wapi? Wasanii kutoka Tanzania, wasanii wa kike, wa kiume wanakwama wapi kujitutumua kama Harmonize?
Mimi naona kama wanaweza kawa wameishiwa labda kutungaji.
Mipango.
Mipango, utungaji. Sio mipango. Wanaweza kama wamefeli kwenye utungaji. Wanaweza kawa wanatunga manyimbo ambayo akiingia studio hawezi kulitoa kokote.
Kwa hiyo madini yameshuka.
Madini yameshuka au madini yamepotea kabisa. Sasa si shughuli kubwa.
Kwa hiyo mwanamuziki madini yakitoka kichwani maana yake wewe ndio umeisha.
Umeisha, kwa sababu utatoa nyimbo ya aina gani ili uingie studio ulipie mafedha kibao, uingie kutoa audio ulipie mafedha kibao. Unafikiri kwamba ni kawaida? Sio kawaida.
Mzee wa Morning Call huyo, kuna ngoma inaitwa Morning Call kaiachia juzi kati huyu Harmonize.
Umeona eh? Angalia ile nyimbo imekonda na viewers wangapi mpaka sasa?
Morning Call.
Angalia sasa ina viewers wangapi mpaka sasa hivi?
Ukijumlisha na ile singleagain ambayo imevunja rekodi za dunia.
Nakwambia, ndio maana nakwambia kwamba hakuna msanii ambaye tutakayemtegemea Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, sawa, ambaye atakayewasumbua wa Nigeria. Harmonize atawasumbua wa Nigeria, wataumiza kichwa. Huyu vipi huyu dogo, mbona tulikuwa tunamuona wa kawaida sana, mbona amepanda juu kiasi hichi? Teacher muziki Diamond akae chonjo.
Kwa hiyo Diamond akae chonjo.
Akae chonjo. Kwa upande wa mwanafunzi wake Harmonize, Harmonize anakuja kwa kasi. Sasa kama anachemka muziki, asimame kwenye majukwaa atuambie kwamba bana muziki mimi basi Nafanya mambo mengi, yeye anafanya mambo mengine.
Diamond.
Kama anatoa muziki wa nyimbo, basi aingie studio atoe nyimbo hata 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mwambino huyo.
Mwambino kwa pamoja, ili kidogo itengeneze mazingira kwamba sasa arudi katika system kama kipindi hicho.
Wale waliosema Harmonize atafeli wanamuonaje sasa hivi na hii kasi ya kwenda kurekodi ama kuandaa ngoma Marekani?
Mimi nilisemaje, Harmonize pambana usije ukafeli kimziki. Pambana usije ukashuka kimziki. Yaani pambana kabisa, yani ng'ang'ania.
Namba ngapi sasa hivi Harmonize kwenye muziki?
Sasa hivi anaweza kacheza kwenye namba 2 pale.
Harmonize.
Namba 2 pale, namba 3 anacheza hapo.
Kwenye game.
Akina Rayvanny wakae chonjo, waangalie sana. Huu ukimya wanaouweka huu balaa. Harmonize hana mchezo kabisa yani. Sasa hivi ni kama yuko kwenye vita. Yuko mapambano anayofanya Harmonize ni kama yuko kwenye vita, kama yuko vitani. Sasa unafikiri ni kitu cha kawaida? Wewe angalia nyimbo ngapi katoa mpaka sasa hivi? Na zinafanyaje? Zinakwendaje? Zinachomoka, zinakimbia vibaya. Sasa wewe itakimbia afu ulete nyimbo yako ikiwa mbovu mbovu, utabaki huku huku nyuma. Ye huyo kashaenda. Haki ya Mungu sikwambii uongo. Hivi ninavyokuambia.
Wewe jamaa sio mchezo mchezo sasa hivi.
Wewe sasa hivi kama unataka kutengeneza mziki, sawa, Harmonize jinsi anavyoumiza kichwa. Harmonize sasa hivi halali usingizi. Halali usingizi.
Konde Boy.
Asi nakwambia. Yaani katika masaa 12 naona kama na masaa 3 tu.
Na masaa matatu tu.
Anafanya muziki wa mashindano ama nini?
Baba, kwa sababu ni kwamba vita ni kubwa katika muziki wa Bongo Flava. Muziki wa dunia hii sasa hivi, wa dunia hii, hususan Afrika Mashariki mpaka Afrika kwa ujumla, ni vita babu, ni vita sio ndogo.
Muziki sasa hivi ni vita.
Sasa unafikiri kuna nini? Ulale tena usingizi. Sasa si ndo kama yale atakuwa kama ya teacher. Teacher huoni kama amekaa kimya kama vile ameshiba sana nini eh?
Mwambino.
Mwambino anagonga tu vitu vyake, hatuelewi, hatuoni hiki wala kile.
Wakati Harmonize yuko Marekani anaandaa ngoma, huyu mwingine anaweweseka.
Sasa si ndo hapo sasa. Yaani yuko Marekani anaandaa ngoma, sawa. Na mimi ndo maana nimekwambiaje, huyu Harmonize akitoka Marekani anaweza akaenda Ufaransa. Akitoka Ufaransa anaweza kaenda Uingereza. Sikwambii uongo.
Diamond anaonaje hii kasi ya Harmonize?
Sasa kimya isije ikamuumiza kichwa. Asije akakaa kimya ikamuumiza kichwa. Kinachotakiwa Diamond asimame atoe nyimbo mbili tatu kwa pamoja fresh na ziwe kali zaidi, ili kutengeneza mazingira ya kwamba tusije tukaweza kuingizwa hata kwenye tunzo. Yaani juzi kati kuna tuzo zimetoka, hakuna msanii wa aina yoyote ambaye aliandikwa jina lake liliwekwa pale kwenye ushindani wa hizo tuzo. Wamechukuliwa wa Nigeria, wamechukuliwa wa South Africa na nchi zingine za Afrika. Sasa huoni kama ni tatizo? Heshima ya mziki wa Tanzania irudi iwe kama kawaida. Yeye ndo mpambanaji tulikuwa tunamsikilizia. Sasa anakaa pembeni, anamwacha Harmonize, sasa ndo anakwenda mbio. Harmonize ndo anahangaika sasa hivi. Yeah, of course. Na kitu anachokifanya Harmonize kiko fresh. Apambane, atupambanie ili sisi tuwe na jina kubwa kupitia Harmonize. Kinachotakiwa ndo hicho, hakuna zaidi. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba Harmonize aikaa kimya, kuna mtu mwingine anakwenda kuambia kama Harmonize. Nani anakimbiza mziki sasa hivi kama Harmonize? Hayupo, hatuna mtu mwingine anayekimbiza mziki kama Harmonize.
Huenda Burna Boy akaja kutetemeshwa hivi ama kushushwa na Harmonize.
Mimi nimekwambiaje na wataarifu hata wa Nigeria, sio wa Nigeria, wa South Africa, au ndo wanaotugonga gonga vichwa, wanaowaumiza vichwa. Sawa eh? Wanamuumiza vichwa yeye, wanamuumiza vichwa na Diamond na wengine wengine na kina, yani iko hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nakwambia kabisa kwamba wa Nigeria wakae attention. Yani kasi anayokuja nayo Harmonize sio ya kawaida.
Labda wasanii wengine wanakwama wapi? Wasanii kutoka Tanzania, wasanii wa kike, wa kiume wanakwama wapi kujitutumua kama Harmonize?
Mimi naona kama wanaweza kawa wameishiwa labda kutungaji.
Mipango.
Mipango, utungaji. Sio mipango, wanaweza kama wamefeli kwenye utungaji. Wanaweza kawa wanatunga manyimbo ambayo akiingia studio hawezi kulitoa kokote.
Kwa hiyo madini yameshuka.
Madini yameshuka au madini yamepotea kabisa. Sasa si shughuli kubwa.
Kwa hiyo mwanamuziki madini yakitoka kichwani maana yake wewe ndio umeisha.
Umeisha, kwa sababu utatoa nyimbo ya aina gani ili uingie studio ulipie mafedha kibao, uingie kutoa audio ulipie mafedha kibao. Unafikiri kwamba ni kawaida? Sio kawaida.
Mzee wa Morning Call huyo, kuna ngoma inaitwa Morning Call kaiachia juzi kati huyu Harmonize.
Umeona eh? Angalia ile nyimbo imekonda na viewers wangapi mpaka sasa.
Morning Call.
Angalia sasa ina viewers wangapi mpaka sasa hivi.
Ukijumlisha na ile singleagain ambayo imevunja rekodi za dunia.
Ndio maana nakwambia kwamba hakuna msanii ambaye tutakayemtegemea Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, sawa, ambaye atakayewasumbua wa Nigeria. Harmonize atawasumbua wa Nigeria, wataumiza kichwa. Huyu vipi huyu dogo, mbona tulikuwa tunamuona wa kawaida sana, mbona amepanda juu kiasi hichi? Teacher muziki Diamond akae chonjo.
Kwa hiyo Diamond akae chonjo.
Akae chonjo. Kwa upande wa mwanafunzi wake Harmonize, Harmonize anakuja kwa kasi. Sasa kama anachemka muziki, asimame kwenye majukwaa atuambie kwamba bana muziki mimi basi Nafanya mambo mengine, yeye anafanya mambo mengine.
Diamond.
Kama anatoa muziki wa nyimbo, basi aingie studio atoe nyimbo hata 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mwambino huyo.
Mwambino kwa pamoja, ili kidogo itengeneze mazingira kwamba sasa arudi katika system kama kipindi hicho.
Mimi na bilioni 1.
Nabii mmoja mimi.
Wewe unajua B moja?
So unaelewa vizuri? Ni nabii, sio mi.
Anasema ziko benki.
Benki gani?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.